Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo kimsingi linatupa nafasi ya kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha ya hapa duniani, kiroho na kimwili. Mimi ni Mwalimu Peter Maresa, mtia moyo toka kwa Bwana. Karibu. Leo nataka kuzungumza na vijana ambao ndo wanaingia kwenye mahusiano, lakini pia somo hili liwafae walioingia kwenye mahusiano wakatoka kwa namna yoyote ile, na pia liwafae walioko kwenye mahusiano ama maisha ya ndoa kwa ujumla. Ndoto ya kila mwanamke ni kumpata mwanaume anayeendana naye, na ndoto ya kila mwanamume ni kumpata mwanamke anayeendana naye karibu kila tabia. Furaha ya mtu ni hivyo kwamba apate mtu ambaye wanaendana naye kwa kila sehemu, kwa kila hatua, na wanafanana karibu kila mazingira. Si jambo baya, inakupasa kukumbushwa ili uendelee vizuri na safari yako ukiwa katika mahusiano. Kuna kitu kina changamoto katika maisha ya ndoa ama maisha ya wawili kukaa pamoja kama mke na mume wakiwa na tabia zinazofanana karibu kwa 100% kama si 90 ama 80. Watu wengi hawalitilii maanani jambo hili, na mimi nimekuja na mada mezani ili niweze kukujuza haya machache. Watu wanaohitilafiana katika mambo fulani fulani, lakini kusudi lao ni moja katika kufikia azima ya kufanya kitu fulani, ni rahisi sana kupatana na kulifanya jambo kwa ufanisi kuliko watu ambao wakiambizana jambo kwa wakati huo huo wote wanaitikia kwa pamoja, ndio na tutende, kwamba mmoja awe mbishi kidogo na mwingine awe mtu ambaye msimamo wake unaweza ukatenguliwa kidogo ili safari iendelee. Katika wawili wenye mawazo tofauti kiasi cha kwamba mmoja akisema ndio na mwingine anasema hapana, mwisho wa safari wakikubaliana, jambo lao linaweza kuwa na mashiko kuliko waliokubaliana kwa sauti moja. Kwa hiyo unapomtafuta mtu ambaye unaingia naye katika agano la ndoa ama katika mahusiano ya wawili, namaanisha mke na mume, hakikisha unapata mtu ambaye kidogo anakuwa tofauti na wewe, si kwa 100%, lakini angalau kuna mkinzano kidogo wa mawazo baina ya wewe na yeye. Kukiwa na baba mpole na mama mkali, kuna faida kiasi cha kwamba mtoto akipata bakora za kutosha kwa mama, baba anaweza kusema pole mwanangu. Kuna faida fulani. Mmoja ni mkarimu sana, alafu mwingine ana msimamo kama vile wa kuzuia zuia kidogo, kwamba unataka kumsaidia mtu fulani, anazuia zuia kidogo. Maana mngekutana wote mna tabia zenye mfanano hasa katika ukarimu, siku moja mngelaza njaa watoto. Jirani akija kuazima kibaba cha unga, hakuna mwenye kuzuia, hakuna mwenye kusema hapana, hata kama ndani vinakwenda kuisha vyote. Hiyo ni faida ya watu ambao wanakuwa katika kusudi moja, lakini kwa mawazo ambayo yanakinzana. Kwa hiyo usitake kulaumu sana kwamba mimi nikitaka kufanya kitu fulani mwenzangu anapinga kitu fulani. Yawezekana ndani yake kuna kusudi la Mungu, kwa sababu mmoja akiwa na msimamo fulani na mwingine akawa na msimamo fulani, ndo utamu wa maisha, ndo utamu wa maisha. Uzuri wa maisha ama utamu wa maisha hapa duniani unakorezwa na habari za kukereketa kereketa kidogo. Mtu akiwa yuko kimya kabisa kwamba mnafanya jambo fulani, mnafanya, yani hakuna kakubishana kidogo, hakuna kakupingana kidogo, hakuna maisha hapo. Lakini katika maisha ya hawa wawili kuna uzuri wa watu wawili kama mmoja atakuwa muongeaji na mwingine akawa mkimya, kwa sababu huyu anapozungumza mwenye maneno mengi, mwingine ana nafasi ya kusikiliza, na mwingine anapopiga makelele, mwingine ana nafasi ya kushuka chini ili kuzuia ugomvi. Huyu mwongeaji na huyu ni mwongeaji, sasa umetokea ugomvi. Kama si kufaidisha majirani ni nini?
Huyu akiwa na msimamo huu na huyu akawa na msimamo huu, kuna faida fulani katika maisha ya hawa wawili kusafiri pamoja. Japo wao wanatamani wangekuwa na tabia zenye kufanana, kitu ambacho si kizuri sana katika mahusiano. Narudia kusema, mara nyingi wenye tabia za kufanana 100% huwa hawafiki mbali. Maana majibu ya ndio kwa sehemu kubwa huwa yanakwamisha safari kuliko ile kupingana kwanza alafu wafanye jambo. Na kupingana kidogo kunasaidia kuheshimiana kuliko ile tumeamua kufanya jambo fulani tufanye. Ndani yake kuna udhaifu fulani, kwa sababu hakuna mwenye kuhoji kama jambo linakwenda kuharibika, ama hakuna mwenye kuhoji kama jambo limekwenda sawa, ama hakuna mwenye jicho la kuona kwamba jambo fulani linahitaji kurekebishwa ama linahitaji kuwekwa katika mkao fulani. Ili uendelee kupata taarifa mbalimbali, usipite bila kusubscribe. Lakini pia unaweza kulike ama kushare machapisho mbalimbali ambayo tunaweka kwenye uwanda huu. Lakini pia unaweza kubonyeza kikengele kinachoonekana kwenye skrini yako ili kila chapisho ambalo litawekwa katika ukurasa huu uweze kupata taarifa. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Asante na kwaheri.